Ndugu zangu, tuwajue waliojimilikisha hii dunia kama mali yao wanaendeleaje. Ndugu zangu, vita ya Marekani na Iran kwa Marekani sio vita, kwa maelezo ya amiri jeshi mkuu wa nchi ya Marekani Bwana Trump, ile sio vita, bali ni special military operation. Tayari ameshamuiga Putin. Kumbuka kwa Warusi pia ile sio vita, ni special military operation. Kwa nini hawa maamiri jeshi wanapenda kutumia hayo maneno? Kwa sababu hawatumii ule uwezo wao wote wa nguvu katika hizi vita wanazopigana wote wawili, sawa eh? Na kwa Urusi kuna ushahidi kwamba ni kweli nguvu haitumiki yote. Kumbuka taarifa zangu mimi nakwambia wazi, nazitoaga wapi? Marekani, sizitoagi Urusi. Urusi wanaongea Kirusi, Kirusi mimi sikielewi, nazitoaga Marekani. Frontline ya Warusi, yani wale wanaopigana kule mbele kabisa kukata mashamba, yani wanaojitoa muhanga, wanapigana kwa muda, yani miezi sijui 6 sijui 3, miezi kadhaa, alafu wanarudi nyumbani, wanakuja wengine hivyo, wanapigana kwa rotation, hawako wote. Umeshanielewa eh? Labda hawa huku wanaolinda yale mashamba ambayo yameshatekwa ndo wanaweza wakawa wanakaa muda mrefu, lakini frontline wanapigana kwa muda mfupi sana, wanakuja wengine hivyo. Ni kazi ngumu, mnajua hiyo ni kazi ya kutisha. Kwa Marekani ilikuwaje? Kwa Marekani walidanganywa hivi, wameshadanganywa vitu vingi sana na nimesha ripoti vingine, ni kama comedy lakini ni kweli. Walidanganywa wanakwenda kwenye vita ya mwisho wa dunia, niweke hivyo. Armageddon, ni kwamba yani Trump alishukiwa na Roho Mtakatifu, sijui Mungu akamwambia akapigane na Iran. Wanajeshi wamedanganywa, na kama mnavyojua watu wanaojua masuala ya kivita, mwanajeshi ni mwaminifu kwa kamanda wake kuliko kwa mtu yeyote yule. Huyo ndio binadamu mwanajeshi anamwamini. Sasa hawa jamaa walidanganywa, vita ni ya muda mfupi kwanza, wala haitakaa sana. Huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Mara mwisho kabisa waliahidiwa wangeondoka mwezi wa 5. Huu ni mwezi wa 8. Ni kitu gani kinaendelea? Watu wamechoka. Yaani na sio kuchoka tu, na akili hazifanyi kazi. Unajua watu wazima wanavyopitia changamoto, watu kama wanajeshi wanavyotafuta zile pragmatic ways za kutatua tatizo lao, alafu ukawaletea siasa, kinachofuata ni vita. Ndicho kinachoendelea kwa wanajeshi wa Marekani walio kwenye meli vita USS Abraham Lincoln. Zaidi ya binadamu 5,000. Hebu tengeneza picha, binadamu 5,000 wako kwenye chombo kimoja. Unajua maana 5,000 wewe? 100, 1,000, 1,000 ya pili, 1,000 ya tatu, 1,000 ya nne, 1,000 ya tano. Yaani meli vita za Marekani hizi manuari hizi, sijui Kiswahili kizuri ni kipi? Mimi nataka meli vita ambazo zinatumika ndege kutoka kwenda kushambulia. Hizi ni kambi ya kijeshi inayotembea, mobile military base, kambi ya kijeshi inayotembea. Watu 5,000 ni wengi sana. Kuna watu wengine tangia waingie kwenye hichi chombo wako huko ndani, hawajui hata huku nje kukoje, kwa zaidi ya siku ngapi hizo, 250. Ndugu zangu, hawa lazima akili. Mimi sometime, ngoja nikupe mfano mmoja utaelewa akili ya mwanadamu inavyofanya kazi. Mimi naweza nikakaa ndani na kazi kwa masaa 72 sijatoka nje. Masaa 72 siku ngapi? Masaa 72 siku 3. Akili inakuwa sio ya kawaida kabisa. Masaa 72 uko sehemu moja. Nakuaga na kazi zangu za kimtandaoni. Akili inakuwa sio nyingine. Akili inataka mwanga wa jua, akili inataka kuona nje. Hapa ndo najifunza hata watoto wa matajiri kwa nini wanakuaga na matatizo ya kijinsia. Kwa sababu wanalelewa ndani, kuna Netflix na manini na manini. Nirudi kwenye masuala ya kijeshi. Kwa hiyo ni kitu gani kinaendelea kwa hao Marekani ambao wako kwenye hili dude linaloelea kwenye maji kwa zaidi ya miezi mingapi? Sijui siku 250 plus. Kwanza, tatizo la kwanza ambalo lilirekodiwa mapema kabisa, hamna msosi wa kutosha. Utashangaa, hii si ndio nchi tajiri ambayo mnaamini raia wake sijui wanahudumiwa vizuri. Sasa ilikuja ili wale wazee wa ndani walibreki, wakasema nasikia bana kwenye Abraham Lincoln msosi hamna fresh, hamna misosi mizuri. Wale wazee wangu wa ndani, wanajeshi wa zamani wa Marekani, waliitoa kama kutoka kwa sosi wao. Hizi taarifa zikamfikia waziri wa vita akakanusha mwezi wa 5. More fake news, Pete Hegseth denies food shortage reports on US warships in Strait of Hormuz. Mocks Farizi Press.
Hapa alikuwa anajitetea taarifa ambazo zilikuwa zishaanza kuvuja ndani ya Marekani. Bana, hamna msosi kwenye meli vita zetu zilizo Mashariki ya Kati. Wazee wa za ndani. Mimi nawaambiaga kabisa hakuna nchi nyepesi kupata asiri kama Marekani. Kwa sababu gani? Wamarekani ile nchi sio yao. Kwa lazima wawe wanapiga kelele. Lakini huwezi kupata za ndani kwa Urusi, huwezi kupata za ndani kwa China, huwezi kupata za ndani kwa Iran. Lazima niwakumbushe wa Tanzania tutajifunza wapi kuipata katiba bora. Sasa ni kitu gani kinachoendelea? Jamaa wamepigana na wameuana, na wengine wanatamani kujirusha majini. Hizi ndizo stori kubwa ndani ya Marekani kuhusiana na wanajeshi wao walio Mashariki ya Kati, waliokwenda kupigana na Iran. Wazee wa imani, mtasema maombi ya Wairani yamefika kwa Mungu. Maanake waliotumwa kwenda kupigana na Iran wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hii si maajabu. Deadly clash aboard US carrier Abraham Lincoln leaves 7 dead, several injured. Report. 7 US Navy personnel have reportedly been killed and several others wounded in a violent clash aboard the USS Abraham Lincoln. As growing unrest among the carrier's crew has exposed mounting pressure inside the US military amid a prolonged deployment. Wamekaa sana, akili hazifanyi kazi. Kwa hiyo watu wanaweza kaa na mawazo kwamba tufanyeje au tuondoke. Yani watu wanaweza kaja na mawazo yale, yani sijui niseme suicidal mission. Sasa unapojifanya kutetea labda uongozi, watu watakuua. Yaani lazima tutengeneze picha. Kwa nini jamaa wamejiua? Wanauana wenyewe kwa wenyewe sasa. The confrontation subsequently escalated into a fight among crew members involving knives and other bladed weapons, leaving 7 personnel dead and several others wounded, according to the source. Twende kwenye chanzo kingine. Jump attempts, food shortages, moldy showers, what's happening aboard Iran deployed USS Abraham Lincoln. The Cradle reported that 6 sailors aboard the Abraham Lincoln had tried to jump over, with the most recent incident reportedly occurring the previous Monday. The publication attributed the claim to producer Andrew Brown, who linked the incidents to the prolonged deployment and difficult conditions aboard the carrier. Hali mbaya ya mazingira. Kumbuka kuna kipindi tulikuwa tuliambiwa vyoo vibovu, sijui vyoo vime overflow, unakumbuka zile story? Na kwenye hii publication wanakuambia moldy showers, mazingira ya kuogea. Kumbuka hichi ni chombo chenye watu 5,000. Hebu tengeneza hiyo picha kichwani mwako, watu 5,000 wako kwenye dude limoja. Akili zimechoka. Kwa hiyo kuna wengine wanatamani kujirusha kwenye maji, yani wafe majini. Kumbuka mwanajeshi hana hofu ya kifo. Hiyo ni saikolojia wanayotengenezewa kabisa. Hakuna mwanajeshi anayeogopa kifo. Kwa hiyo wako waliopigana wakajiua, wakauawa, sio wakauana. Kuna wanao ambao wanatamani kujump over, kujirusha majini wafe kwa hali mbaya. Wazee wa imani, mnaunganishaje doti hapo? Hawa wako vitani miezi mingapi? Mwaka hawajakamilisha. Warusi wako mwaka wangapi? Mwingine ataniambia sumesha tuambia wanafanya rotation. Warusi wana akili wewe. Wamarekani wana akili? Ah, Wamarekani wana karatasi linaitwa dola. Unajua ukiwa na hela unaonekana una akili. Ndio maana hata nikiwa na tolea ufafanuzi, nikiwa nakosoa swala la Baba Levo, naambia Baba Levo ana hela. Baba Levo ana hela lakini akili hana. Kwani sisi tunataka hela yake sisi? Tunataka mtu mwenye akili akae mbele atuongoze sisi. Kwa sababu hatuishi kwa hela, sisi tunaishi kwa riziki. Hela sisi zinachapishwa tu huko kwenye maviwanda ya hela. Marekani ana hela, ni kitu gani kinampeleka Hormuz? Kwa nini anataka Hormuz? Tanzania kuna watu hawana akili, tusikubali wawe viongozi wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kinachoendelea kwa Trump, yani ni sijui tuseme mwaka wa shida, yani kama ni yani Trump sijui afiche lipi aachie lipi. Kwa sababu hii ni kashfa nyingine inamtafuna Trump sasa. Tujue ataitolea ufafanuzi gani. Kwa hiyo ndio skendo inayotafuna jeshi la Marekani kwa sasa. Wanajeshi wamechoka, wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wengine wameuana, wengine wanatamani kujiua. Yes. Mtu ataniambia ripoti ya serikali inasemaje? Ripoti ya jeshi la maji inasema hakuna kitu kama hicho. We have not observed an increase in suicidal ideations Or attempts aboard the ship. We take every service member's well-being seriously. Hakuna kitu kama hicho. Hatujasikia mawazo ya watu wanataka kujiua. Sisi tunawajali wanajeshi wetu vizuri tu. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Maanake hizi ni stori za kutunga. Yaani kashfa kubwa kama hii inavuja kutoka kwa jeshi la Marekani ni kitu cha kutunga. Tubebe hichi ninachowaambiaga. Hakuna sehemu nyepesi kupata siri za jeshi lake kama Marekani. Yaani miongoni mwa masuperpower wakubwa wanaoitawala dunia kwa sasa. Usipoteze muda wako kutafuta siri za China, Iran, Urusi. Mwingine atakuja kwenye comment atakwambia mbona Waisraeli walifanikiwa kumuua Khamenei. Sasa kumuua Khamenei ndio kuipata Iran? Nchi sio Khamenei. Khamenei yeye alikuwa ni mtumishi wa Iran. Amekufa. Na lazima tutoe huo upumbavu eti nchi ni mtu mmoja. Nchi ni jeshi la kujenga taifa. Decentralized but organized. Kwa hiyo wazee wenye matatizo ya kijinsia kama hawajijui ni jinsia gani, kwa nini isiwe rahisi kupata siri zao? Kwa hiyo kinachoendelea kwa Trump sasa hivi ni awaambie wa Marekani, je, kwa nini wanajeshi wanajiua? Kwa nini wanajeshi wanatamani kujiua? Uliwaambia wanajeshi wanakwenda kupigana vita gani? Na uliwaambia wanajeshi wanakaa muda gani? Wanajeshi wamechoka, wanataka kurudi nyumbani. Alafu usisahau Wairani wamesema wako tayari kupigana na Trump mpaka anavyoondoka madarakani 2029. Ameshapewa hiyo taarifa tayari. Iranian official says Tehran will not negotiate with the US until Trump's presidency ends in 2029. Tafsiri yake, yani kwa staili yoyote anachokitaka wako tayari mpaka anavyoondoka madarakani. Je, kama Wairani wako tayari kupigana na Trump mpaka anaondoka madarakani, maanake akiondoka Trump anarudi nani? Wanarudi Democrat. Ndugu zangu, demokrasia haijawahi kuleta maendeleo. Nitajie nchi ambayo ili yapata maendeleo kwa kutumia demokrasia. Yaani kila mtu anajiamulia anavyotaka. Mchungaji Ezekiel amekwambiaje? Yule wa Moravian mwenye shida na ardhi waje aje mmoja mmoja, wasije jumuiya. Niliwaambia ardhi ya Tanzania lazima tuimiliki jumuiya, kwa sababu wazungu walitukuta ardhi yetu tunaimiliki kijumuiya, sio individualistic. Mchungaji Ezekiel wa Moravian Mbeya anakuambia we mwenye shida na ardhi aje mmoja mmoja, hatutaki jumuiya, hatutaki mje wengi. Coco Beach, wale wanaotaka ile Coco Beach wanasemaje? Wanaotafuta mmoja mmoja pale wanawapa hela wahame. Divide and rule bado inatumika. Watanzania tunakwenda kwenye katiba mpya. Ardhi ya Tanzania ni mali ya jumuiya ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tunakwenda kuanzisha jumuiya. Tuulizane maswali, kwa nini mitaa yetu ni mbovu? Tuirekebishe kama jumuiya. Off-road yako ni mbovu, unapita na gari kila siku, unatamani kuirekebisha wewe kama mtu ambaye ni mhusika mkubwa unayeiharibu. Unanunua kifusi unaweka, anakuja mtu anaitwa halmashauri anakuambia kakuruhusu nani kurekebisha hii off-road? Ndugu zangu, mimi ndo nayepita hapa na gari. Hawa majirani zangu hawana magari. Nimeamua nitengeneze, huruhusiwi kurekebisha, wewe haribu, halmashauri itakuja kutengeneza. Like really? Maendeleo yanaletwa na halmashauri, sio sisi. Wale wenye watoto wadogo. Ukiwa unapika si mtoto anatamani kupika. Ukiwa na swimming pool unaogelea na mtoto anatamani kuingia kwenye swimming pool aogelee. Alafu kesho na kesho kutwa mnatuambia come on, come on. Najaribu kuambia maendeleo kibinadamu anatakiwa alete mwenyewe pale pale. Lakini tumetengenezwa mfumo kwamba hutakiwi kufanya kitu chochote, halmashauri ya sisi itakuja kukufanyia. Tukumbushane. Tunakwenda kwenye katiba mpya. Ardhi ya Tanzania ni mali ya Jeshi la Kujenga Taifa. Maana yake ni kila Mtanzania ni Jeshi la Kujenga Taifa. Itoke kwa dalali wa mkoloni, central government. Ushahidi tunao, hakuna rais aliyefanikiwa kumaliza kesi ya ardhi, bali kila uongozi unalifanya tatizo kuwa kubwa zaidi. Tunakoelekea, hii nchi itakuwa private company kama Afrika Kusini. Tanzania, tutafute ushahidi wa kutosha tunavyokwenda kwenye katiba mpya. Ni kitu gani tunakitaka? Tusije tukaandika katiba ya Kenya. Tuelimike, tusiwe wasomi.